Mama, nishakwambia mimi mwanaume simtaki. Ni bora tu tukarudisha mahari yake. Mimi sitaki, nataka nirudi nyumbani.
Unataka urudi nyumbani ili iweje?
Mimi nishamchoka na visanga vyake.
Umemchoka kwani ulichaguliwa? Si mume wako huyo ulichagua mwenyewe kwa kumpenda ukatuletea nyumbani. Ulilazimishwa na mtu? Wewe umekuja umenipandishia hasira. Kwa hiyo mimi ili iweje sasa?
Nakwambia mama, mimi sitaki, simtaki tena. Mimi simtaki.
Sikupokei kwa sababu ulimchagua mwenyewe ukamleta nyumbani. Kwa hiyo huyo ni mume wako, pambana naye.
Hivi mama, hata hujui ni kwa sababu gani nataka nirudi nyumbani? Mimi simtaki, nishakwambia.
Sababu mimi nitaijuaje kama sio sababu uliseme mwenyewe? Mimi nitaijua sababu naishi naye huyu mume wako?
Kuna sababu ndio maana nataka nirudi nyumbani.
Iseme, nitajuaje mimi?
Ananitaka kinyume na maumbile.
Eti unasemaje?
Ndiyo, kila usiku tu ananisumbua mimi. Kwenye swala la tendo la ndoa anataka kinyume na maumbile.
Hilo swala mamake analifahamu?
Ndiyo, nimemwambia.
Anasemaje?
Eti anasema kwenye swala la dini ni kawaida tu kwa mwanamke kumpa mume.
Hapana, haiwezekani. Hili swala lazima litaeleweka. Nitalifuatilia mwanzo mwisho. Umenielewa?
Ndiyo mama.
Hata kidini haiswihi. Sheria ya wapi hiyo? Sijawahi kusikia dini yoyote inayoruhusu kinyume na maumbile kufanya mapenzi. Haiwezekani. Ni dini gani inayoruhusu kufanyiwa hivyo? Au huyo mama ana akili timamu? Je, mwanae angekuwa ni mtoto wa kike angeruhusu afanyiwe kitendo hicho? Hebu haraka sana naomba twende. Usiniletee ujinga huyu mama.
Mwenzangu mbona unagonga kishari vipi?
Mwenzangu, huyo mwanao umemfunza nini?
Kuna balaa tena vipi?
Hujui kinachoendelea?
Najua vipi?
Sasa huyo mwanao kama ukumfunza, mwambie mwanangu sio tambala la deki.
Bwana wewe mimi usinijie hivyo.
Ndio nakwambia sasa.
Usizanie ni mimi nakuogopa la.
Sio unaniogopa.
Mimi mwenyewe ndo mweu kichaa.
Yaani mimi sheria ninaijua, kama hujamfunza mwanao, kamfunze vizuri.
Wewe. Haya, sheria gani kwanza niambie hiyo sheria gani?
Nakwambia hivi, huyo kijana wako huyo.
Kafanyaje?
Wewe nimemuuliza kaja akasema kuwa huyo kijana wako umemwambia kuwa aje amuingilie mwanangu kinyume na maumbile. Na akasema wewe umemwambia dini inaruhusu.
Mie ndo naweza namfunza kijana. Wewe kwani haya mambo hayajui wewe? Au unajishaua utu uzima?
Kumbe wewe mama ni mjinga kiasi hicho.
Wewe ndo mjinga, una akili.
Huna akili. Kwa hiyo wewe kumbe ulipo hapo mwenzangu ndio mambo yako.
Wewe mwenyewe si kazi yako labda ndo mambo yako. Alafu sasa unaanza kujishaua vipi wewe?
Sasa nakushangaa.
Mbona sikuelewi?
Aha, kumbe wewe mama hunijui. Sasa kwa taarifa yako.
Mimi ndo unijui. Wewe mimi ndo mweu.
Wewe hunijui.
Wewe. Wewe.
Yaani kuna midemu mingine unaioa, unaipunguzia shida. Haya, nimetoka kidogo, nimesema naenda msikitini. Ina yenyewe ishachukua ngola zake ishatoa. Yaani kazi kuzulisha tu mabumunda saizi mchana jua kali kweupe. Ah. Kuna mademu mengine unaichukua unaioa inaenda kupeleka huko kwa watu. Nibata ningebaki kwa Semeni, ningekuwa nimetulia kwa Semeni, ningeenda kwa Sakina, mambo yangekuwa yako sawa. Lakini kuna wakati mwingine Mtu unamuona mtu kwenye shida, anakuona una shida, akaenda sasa kukipeleka sika kipeleka kwa Mugela, siji kwa Bakari, yani hata haieleweki. Yani aitwani mpaka nimechoka. Na anakuwa yani anakuwa mtu unamkumbuka mpaka shangazi mwenda. Yani mpaka sasa hivi hii si sana na hii. Jamani. Mtu hajarudi. Yaani mimi nimetoka kidogo naye anatoka tena sasa. Alafu hajaga. Yaani mademu wengine unakutoka sometimes unakuwa unawatoa katika maisha yao magumu, unatoka katika maisha ya raha, wanaenda wanakusaliti. Hivi kuna maisha kweli ya? Sasa ndo nini hivi saa 8 muda unaenda. Mtu umeondoka, umeacha mlango wazi. Unaona? Haujapika. Pika kalabwagira mchicha.
Waalaikum mume wangu. Mume wangu sina kusalimia. Mume wangu sina kusalimia.
Sio unanisalimia, wewe ulikuwepo wapi?
Mimi kwa msikitini.
Kwa mimi nikitoka naye unatoka.
Sasa mume wangu muda wa ibada, nimetoka msikitini hapo.
Ah, ulimwaga nani? Yaani changamoto ni kwamba hujaniaga mimi, umeondoka. Kwa hiyo na mimi uko na mimi sina thamani.
Hapana mume wangu haukuwepo. Na si unajua muda wa ibada jamani, natakiwa niende msikitini.
Ulishindwa kunipigia simu au kunitumia message.
Nisamee tu mume wangu kwa kukupa taarifa.
Alafu mimi sipendi hayo mambo yako unayofanya. Kama umetoka kwa yule jamaa yako sijui wewe bwana wako sijui wa zamani unaanza kuleta mambo ya mawenge. Yote tupigane humu ndani. Au ulitoka kwa huyo jamaa yako huyo wa kipindi cha nyuma kwa unakuja umeenda kwa kufanya umalaya ndio unarudi sasa hivi.
Hapana mume wangu, nilikuwa ibadani.
Ibadani wapi umeenda kufanya umalaya? Na mimi nakwambia wewe umetoka kwa shehe wewe.
Mungu, jamani mume wangu nilikuwa ibadani muda sasa hivi saa ngapi?
Ulikuwa ibadani unaonekana ulikuwa kwa shehe kabisa wewe unasema ulikuwa ibadani. Wewe ulikuwa kwa shehe wewe.
Astaghfiru mume wangu. Kweli?
Wewe unanukia kabisa mafuta ya ustazi.
Mume wangu unanikosea. Mimi nilikuwa hapana mume wangu nilikuwa msikitini mume wangu.
Sasa wewe ngoja leo nikunyoshe, niweke simu yangu vizuri nikunyoshe. Wewe ulikuwa kwa mume wako unaua ulikuwa hebu rudi kwanza hapa. Hivi wewe unaua nimezungumza nawe unaniona mimi ni boy. Eh? Umezungumza na sasa hebu tulia vizuri. Una mimi nazungumza nawe unaniona unanichukulia mimi boy.
Mume wangu hapana.
Ulikuwa kwa ustazi hujakuwa kwa ustazi wewe?
Jago ustazi mume wangu.
Hujakuwa kwa ustazi. Hujakuwa kwa ustazi. Hujakuwa kwa ustazi wewe. Hebu twende kwanza. Leo nitakunyosha. Nitakulia ndani kwanza.
Unaonaje kitu chenyewe? Washa mwanangu. Eh? Eh? Unaonaje hicho? Eh? Wacha vizuri mwanangu. Eh? Chenyewe hicho mwanangu.
Tabu yenyewe.
Chenyewe kitu hicho mwanangu. Hebu ona mashallah mwanangu. Tumiaje hapo sasa?
Ah.
Eh?
Oya, hainaga ushemeji mwanangu, tunakulaga.
Eh.
Hainaga ushemeji.
Atakulaga.
Oya, hainaga ushemeji.
Tunakulaga.
Oya, hainaga ushemeji.
Tunakulaga.
Oya, hainaga ushemeji.
Tunakulaga.
Zamu ya nani leo?
Zamu ya para boy.
Zamu ya nani leo?
Zamu ya para boy.
Zamu ya nani leo?
Zamu ya para boy.
Oh, hainaga ushemeji wanangu, tunakulaga.
Tunakulaga. Eh, nasikia inaga shemeji tunakulaga.
Hainaga ushemeji. Oh, zamu ya nani leo?
Zamu ya para boy.
Oye, zamu ya nani leo?
Zamu ya para boy.
Oye, zamu ya nani leo?
Zamu ya para boy.
Zamu ya nani leo?
Zamu ya para boy.
Oye, zamu ya nani leo?
Zamu ya para boy.
Zamu ya nani leo?
Zamu ya para boy.